Kenya nayo people are going through a lot. An Uber driver called Isaac alidrive mzungu. Mzungu akaanza kumnyambia. Na yeye ni nani? Aliachilia yake bonge la mnyambo, fataki ya mnyambo. Mzungu.
My friend, hii nayo siwezi nyamanza. In fact, nimeenda mpaka airport. Nimechukua mzungu immediately. Vuu, mpaka hapa KICC. Lakini before nifike KICC, tumefika hapo kwa njia, kumbe wazungu waki sijui kama ni kuonea mmenionea ama mmezidi, tafadhali jamani. Mimi nikiwa hapo nikasikia puu. Ah, nikamwangalia nyuma. Unajua hizi magari zetu hapa mbele hivi kuna side mirror yenye unaangalia nyuma. Nikamwangalia kidogo kidogo nikaona my friend yeye imechange kwa gari. Ah, hapana, mimi ni nani eh? Nikasukiza vioo ya gari nikamuuliza, "My friend, what are you doing like that? Eh? In my car, my friend, you don't have any respect." Ameniambia, "You are my driver, please. That is a part of RT." Oh, it's a part of RT. Nimejaribu kusukiza kioo chini. Hey. Ameniambia, "My friend, baridi iko, pandisha vioo." Nimevumilia hiyo harufu ya mzungu bwana kwa gari. Ah, hapana, nikapiga hesabu, sio request na little cup eh. Na kupeleka hapa KICC eh. Okay, nataka ujue mimi ni Mkisii original. Nilikula usiku saga nikaongeza na maziwa ama ruranu. Si alipandisha vioo vile alisema nisisukize vioo. Mimi ni nani? Nimeweka lock ya kioo, vioo ya gari yote. Mlango nimeweka charity lock. Na mimi nimetafuta pole pole tu. Pole pole. Pole pole kawaida Mkisii original. My friend, nimeachilia silencer. Pssh. Ai, my friend ameanza kufungua vioo. Amesema, "Yours is very tough. Ai, ai, why are you doing like?" Mimi nimenyamaza tu. Namwangalia kutoka kwa side mirror. Amejaribu kufungua kioo. Nimemwambia, "My friend, usifungue kioo, is a part of reality." Comment section, nilifanya vibaya ama vizuri? Siku moja mzungu kanitusi, mtoto wa mzungu. Na tena umenitusi saa hii leo. Na umeachilia tu, imagine nikiwa ni mbaya sana. Tuonane baadaye comment section kama nilifanya vibaya ama nilifanya vizuri. Wazungu mmenetwa hizi magari, my friend, sio ya kufanya hivyo. Unavumilia tu, ungeniambia, "My friend, stop, I want to pee." Mi my friend ninge stop gari yangu halafu ufanye vile unataka. Na ameingia hapa ndani. Nataka nimwongojee nimwambie anipe pesa ya ino. Bure kabisa.